Karibu katika chaneli yako pendwa ya Jedalasp. Kama bado hujawa mwanafamilia wetu, hakikisha una subscribe kisha unabofya alama kengele ya notification, kwani kwa kufanya hivyo hutopitwa na video zetu zote. Asante. Mimi naitwa Dennis Jenson. Hapa kazi tu. Moja kati ya kisa cha kusisimua zaidi kuwahi kutokea duniani ni kile ambacho kilitokea nchini Indonesia mnamo tarehe 6 mwezi Juni mwaka 2024. Kisa hichi kinamwelezea mwanamke aliyejulikana kwa jina la Farida mwenye umri wa miaka 50 ambaye alimezwa na chatu akiwa mzima. Mama huyu alikuwa amefanikiwa kuolewa na mwanaume aliyeitwa Noni mwenye umri wa miaka 55 na walifanikiwa kupata watoto wanne pamoja. Mnamo tarehe 6 mwezi Juni mwaka 2024, mama huyu aliondoka nyumbani kwake asubuhi na mapema sana akielekea katika kijiji cha pili ambako kulikuwa na mnada. Hivyo mama huyu alienda mnadani hapo ili kuuza chakula. Kama ujuavyo, kazi ya mama ntilie ni lazima wewe uwahi sana ili wateja wa asubuhi waweze kupata chai. Hivyo hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa mama huyu. Alipaswa awahi asubuhi sana. Hivyo aliondoka kijijini hapo majira ya saa 10 na alianza safari yake kuelekea katika kijiji hicho cha pili. Ili uweze kufika katika kijiji hicho cha pili ni lazima upite katika pori au msitu. Hivyo mama huyo wakati akiwa katika pori hilo, ghafla alikutana na chatu mkubwa sana, na chatu huyo akaanza kumvingirisha mama huyo. Baada ya kumaliza kumviringa mama huyo, ndipo ambapo chatu huyo akaanza kummeza. Na baada ya kummeza chatu huyo akajisogeza pembeni kwenye kichaka, akawa amekaa hapo kwa sababu alikuwa ameshiba sana, hivyo hakuweza kumudu kuondoka katika eneo hilo. Ilipofika majira ya saa 4 usiku, mume wake aitwaye Noni mwenye umri wa miaka 55 akaanza kuingiwa na wasiwasi, kwani haikuwa kawaida kwa mke wake kutorudi mpaka majira hayo. Hivyo baada ya kuona mpaka majira hayo mke wake hajarudi nyumbani, ndipo ambapo akaamua kuanza kumtafuta akishirikiana na wanakijiji. Walimtafuta siku hiyo bila mafanikio. Ndipo ambapo siku ya pili yake, yaani tarehe 7 mwezi Juni mwaka 2024, walifanikiwa kumuona chatu mkubwa sana mwenye urefu wa futi 20 akiwa amejificha katika kichaka. Inadaiwa kuwa chatu huyu alikuwa amevimba sana tumboni, hivyo wananchi wakaingiwa na wasiwasi kwamba huenda chatu huyu atakuwa alimmeza mama huyo. Hivyo ikawabidi waanze kupambana na chatu huyo, ndipo ambapo baadaye wakafanikiwa kumshinda na kumchana tumbo lake. Baada ya kumchana tumbo lake, walifanikiwa kuona mwili wa mwanamama Farida ambaye tayari alikuwa kashafariki dunia. Hivyo ikabidi waanze taratibu za mazishi ya mama huyo. Kisa hichi ni cha kweli kilichotokea mnamo tarehe 6 mwezi Juni mwaka 2024 huko nchini Indonesia. Hakika hili ni jambo la kuhuzunisha sana. Pumzika kwa amani Farida, daima tutakukumbuka. RIP, rest in peace. Kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu, hakikisha kuwa una subscribe kisha unabofya alama ya kengele ya notification, kwani kwa kufanya hivyo hutopitwa na video zetu mpya. Asante sana, mimi naitwa Dennis Jenson na kutakia wakati mwema na tukutane tena katika video nyingine.